Habari gani mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, naitwa Imelda Mtema, niko eneo la Msongola, nimekuja kukutana na kijana Julius Charles. Nia na madhumuni ya kukutana na Julius Charles ni jinsi alivyo, hata akipita njiani watu wanamshangaa, wanajiuliza. Hata wewe naamini mpenzi mtazamaji wa Global TV utakuwa unajiuliza maswali mengi sana kuhusiana na kakaangu Julius. Kama mnavyoona hapa mwenyewe tu yeye amekaa, alafu mimi nimesimama. Alafu tunafanya interview akiwa amekaa lakini bado kanipita. Basi naomba nikukaribishe wewe mpenzi mtazamaji wangu uweze kusikia vitu vizuri, upate exclusive kutoka kwa kaka Julius. Mambo kaka?
Mambo poa kabisa.
Mzima?
Mzima wa afya.
Habari za siku nyingi?
Safi, karibu.
Naona uko kwenye kupasha mwili.
Ya, na pasha pasha kidogo mwili kwa ajili ya maandalizi ya safari. Ya.
Safari gani hiyo?
Ya michezo, mimi ni mwana michezo, nacheza basketball, nilipata scholarship ya kwenda Marekani, kwa hiyo naweka kidogo mwili sawa. So unajua ndege zilisimama kwa muda, lakini sasa hivi zinaanza kusafiri. Kwa hiyo muda wote naweza nikasafiri.
Kwa hiyo hiyo scholarship ambayo umepata ni utaenda kucheza huko kwenye timu au umepata scholarship ya moja kwa moja kwamba utakuwa unacheza huko nchini Marekani?
Nimepata scholarship ya moja kwa moja.
Kwa hiyo ni muda gani utakaa huko?
Sijajua, inategemea na visa nitakayopata. Bado sija apply visa.
Kwa hiyo ina maana huko unaenda sasa kikazi.
Ya, naenda kikazi, kimichezo, kama mwanafunzi. Yeah.
Mwanafunzi ni mwanafunzi wa wapi?
Chuo.
Chuo gani Julius?
Kwa hapa Tanzania nimemaliza, ila huko ambapo nakwenda naenda kufikia college.
Kwa hiyo kule umepata moja kwa moja na chuo cha kusoma na kwenda kusoma ndio kusomea mambo ya michezo au kuna kitu kingine?
Nafikiri ni mambo ya michezo, alafu kukiwa na kitu kingine zaidi nitajua huko huko, ila kikubwa ni sport. Yeah.
Sasa Julius, najua mpenzi mtazamaji wangu wa Global TV angekuwa anapenda kujua vitu vingi sana kutokana na wewe. Na kwa mrefu, yani kuna vitu vingi ambavyo mtu anajiuliza unavifanyaje fanyaje. Tukiweza kuanza kwanza, nataka kujua ulipozaliwa, yani ulizaliwa, make mtu atajua alizaliwa akiwa mdogo au alizaliwa akiwa mkakani mkubwa, ni mtoto unambeba hivyo, yani kwa upande wako ilikuwaje?
Kwa upande wangu nilizaliwa nikiwa mdogo, ila nilikuwa kibonge, mnene sana. Yeah.
Na ukaanza kuonyesha utofauti na watoto wengine ukiwa na umri gani?
Nikiwa na miaka 10 ndo nilianza kurefuka.
Na nyumbani wakawa wanajiuliza anarefukaje, au waligundua hiyo tofauti yako kwamba wewe ni mrefu kuliko urefu wa kawaida, ilikuwaje wakagundua?
Yeah, ni ndugu zangu, especially kaka zangu marafiki, walikuwa wananiuliza kwamba mbona unakuwa haraka, nilikuwa nalingana nao, sasa nimewapita. Kwa hiyo situation wao walikuwa wananieleza mimi nilikuwa nachukulia kawaida tu, maana mimi nilikuwa najiona niko normal. Yeah.
Na unasema ukiwa na miaka 10, na maana hapo ulikuwa unasoma darasa la ngapi?
Miaka 10 nilikuwa darasa la 5.
Ulikuwa unasoma shule gani? Maana yake shuleni lazima wangeanza pia walimu, wanafunzi kuanza kugundua utofauti wako.
Mimi utofauti nimeanza kugundulia nyumbani, ila walimu walikuwa wananichukulia kama mwanafunzi wa kawaida. Kwa hiyo walikuwa wadili na mimi sana, maana walikuwa wananifahamu.
Kwa sababu na maana ukiwa la 5 na ukawa umerefuka watu, yani ina maana utakuwa umewapita darasa zima. Na maana kwa jua huyu ni mkaka mkubwa sana, si ndio?
Yeah, nilikuwa ni mrefu na hata darasani wakati nasoma nilikuwa nakaa siti ya nyuma. Maana nikikaa katikati au mbele na mziba wa nyuma yangu hawezi kuona mwalimu anachofundisha. Yeah.
Na baada sasa kumaliza darasa la kwanza mpaka la 7, na maana naamini kama ni urefu ndio ulikuwa unazidi kuongezeka, ukaenda kuanza kidato cha kwanza mpaka cha 4. Hapo maisha yalikuwaje?
Maisha yaliendelea, nilizidi kukua. Nilipomaliza darasa la 7 nilikuwa ni mrefu sana. Yaani nilikuwa na urefu wa futi 7 na inchi 2 nilipomaliza darasa la 7.
La 7.
Yeah, ndo baada ya hapo nikasafiri kutoka Mwanza kuja Dar es Salaam kuendelea na masomo ya sekondari. Yeah.
Cha kwanza ambacho ulichokutana nacho ulipofika sekondari, kwa sababu either nini ambacho wanafunzi wenzako mpaka walimu walijiuliza kutoka kwako?
Cha kwanza baada ya kufika shule walipata mshangao. Ile mshangao nilipofika ile shule, shule yenyewe iko Bagamoyo. Wanafunzi walitoka nje kwa ajili ya kuja kunishangaa. Yaani ndio wanafunzi wa shule nzima. Unajua wanafunzi ile shule ilikuwa inachukua wanafunzi kuanzia 800 mpaka 1000. Kwa wanafunzi wote walitoka kuja kunishangaa mimi.
Wanafunzi wote 1000.
Wote wote, yeah.
Lakini wakati sasa ukirudi nyuma kidogo, wakati unaanza kukua na kuonyesha urefu wa tofauti, wazazi hawakuanza kushtuka, na maana wengine labda Maana mwingine anaweza kaenda hospitali akajua labda mwanangu kuna tatizo limempata, au labda huko nyuma au katika familia kuna mtu mrefu tena kama wewe, ndio maana hakuweza kupata wasiwasi wowote.
Kwa hiyo kwa upande wa wazazi, kwanza mimi niseme nimekulia katika mikono ya mzazi mmoja ambaye ni mama yangu. Babangu amefariki nikiwa kijana mdogo, nikiwa darasa la 7 ndo babangu amefariki. Kwa hiyo mama ndo kanilea, na mama alikuwa ananichukulia kawaida tu kwa sababu ni mwanae ambaye amenizoea na nimekuwa naye kama mzazi. Yeye alikuwa anaona kawaida tu, ila alikuwa anapata maswali kutoka kwa majirani zake. Yeye anafurahi tu jinsi wanavyomuuliza, wanavyocheka hivyo tu. Hakuna cha zaidi.
Na baada sasa, kwa sababu shule sasa ulikuwa wakati umeenda kidato cha kwanza mpaka cha 4, na maana ulikuwa boarding.
Yani nilikuwa shule ya boarding.
Ilikuwaje mazingira yale? Kwa sababu kule kuna vitanda ambavyo viko vya kawaida vya watu wa kawaida ambao wanaweza kulala wenye urefu wa kawaida, na kuna viti na nini. Wewe ilikuwa unapata changamoto, ulipata changamoto gani?
Mwaka wa kwanza nafika nikiwa form 1 nilipata changamoto ya kitanda, ila kwa sababu mwalimu alionichukua na mwalimu ambaye alikuwa ananisimamia pale shule aliamua kunitengenezea kitanda changu special. Kwa hiyo nikachongeshwa size ya kitanda changu ya urefu wangu nikaipata.
Kwa unalala mwenyewe kwenye bweni ukaingizwa kwa kitanda humo humo?
Tulikuwa tunalala wengi, lakini unajua vitanda vya boarding ni double decker. Sasa ila changu kilizidi kidogo urefu. Kwa hiyo ukiingia kwenye bweni langu ambalo nilikuwa nasoma kuna kitanda kirefu kuliko vyote. Hata sasa hivi ukienda utakikuta.
Kimebaki shule.
Kipo shule, hakiwezi kikatupwa, sidhani kama kinaweza kikatupwa.
Maana imebaki kumbukumbu yako. Shule gani hiyo?
Inaitwa Lord Baden Powell.
Lord Baden. Sasa baada ya kumaliza shule, sasa tunakuja kwenye maisha ya kawaida ya ambayo unayoishi sasa hivi. Kwa sababu kila sasa hivi unapotaka kwenda lazima kunatakiwa utumie usafiri, kuna kupanda gari, kuna kupanda bodaboda, kuna vitu vingi. Sasa wewe kwanza unatumia usafiri gani? Maana naamini kwenye gari daladala ukiingia lazima kuna shida unapata. Sasa sijajua wewe unatumia usafiri gani?
Aisee, kwa mimi natumia daladala. Daladala, bodaboda, bajaji napanda. Lakini changamoto zipo kubwa sana tu. Kwa mfano nikianza na daladala. Kwenye daladala mimi daladala yangu kubwa siti zangu ni mbili tu. Mbele kwa dereva na nyuma kabisa. Katikati pale. Kwa hiyo nikikosa hizo siti watu wamejaa, siwezi nikapanda, lazima nisubiri gari ambao kidogo kuna kuwa na nafasi hizo za kukaa. Ila kuna watu wengine wanakuwa ni wastaarabu, waelewa. Nikiingia tu wananipisha nakaa.
Kwa hiyo kwa maana ya nyuma, ukikaa nyuma hapa katikati na kwa miguu unaweza ukayaweka.
Ya, miguu yangu imezidi, ni mirefu.
Kwa hiyo huwezi kukaa huku pembeni wala nini, inabidi ukae katikati.
Ya, nakaa mwisho, huku mwisho kabisa, siti ya katikati ya.
Katikati. Na mbele sasa pale kwa dereva panakuwa pana nani kidogo.
Ya, kunakuwa na afadhali kwa sababu siti ya dereva kidogo kuna distance kubwa. Ya, na pale nikikaa inakuwa sawa.
Unajua kuna wengine wanakuwa hawajakuzoea, hawajawahi kukuona. Labda umeenda si hapa Msongola kidogo watu wanamjua kuna Julius, lakini unaweza kaenda sehemu nyingine, Temeke, uko wapi hawajakujua. Haujawahi kukutana na changamoto watu wanaingia kwenye gari usiku watu wakaogopa, wakaleta tafrani?
Niseme kwamba ukiachana na Msongola, nafikiri huko Msongola watu wengi wameniona muda mrefu, lakini nafikiri sio wengi ambao wananifahamu vizuri. Ya, huku kwa Msongola kuna watu mpaka sasa hivi naongea na wewe wananiogopa. Wakiniona wanakimbia, wakiniona wanaogopa, hivyo tu. Yaani ni wachache ambao wamenizoea. Ya, na nikienda sehemu nyingine labda Temeke kama ulivyosema Tandika, ni watu ambao wananipenda. Tuseme ni marafiki zangu au mashabiki zangu. Kwa hiyo wananipenda na kwa kweli wananifuata hivyo tu. Nafurahi nao. Yeah.
Lakini unapokutana na watu wanakuogopa unajaribu, lakini inabidi kuna wakati mwingine inabidi uongee nao ili wakuelewe.
Ni kweli, lakini sio kila mtu naweza kuongea nao. Kuna mwingine ninavyochukua action ya kuzungumza nao ndo anazidi ule uoga ule. Kwa hiyo mtu akiogopa naachana naye tu, kwa sababu kama hajaniongelesha mimi sijamuongelesha, sina haja ya kumfuata kwa sababu namuona kama fikira zake ndo zimeishia pale.
Sasa na pia kwenye kwa sababu kule shule ulikuwa na kitanda chako na shule ulikuwa bado hujazidi kukua na kufika urefu ambao uko nao sasa hivi. Kwa upande sasa wa maisha ya kawaida ya nyumbani, vipi kuhusu kitanda chako?
Maisha ya nyumbani kawaida, mwanzo nilikuwa nalala kitanda cha kawaida 6 kwa 6, ila After 2 years nikawa nimetengeneza kitanda changu mwenyewe special. Nilitafuta hela nikaamua kutengeneza special bed. Yeah.
Kina urefu gani, kina upana gani, kina futi gani?
Kina urefu wa futi 7 na upana wa futi 6. Yeah, maana yake 7 kwa 6.
7 kwa 6. Na kirefu, kwa hiyo maana unapolala kina fit.
Yeah. Kabisa. Japo mguu unapitiza kidogo, maana imezidi inchi.
Kwa hiyo kumbe unalala kidogo mguu unaning'inia kidogo chini, sio?
Yeah, ni kweli kabisa.
Na kwa upande wa kiatu, maana kiatu nakiona si mchezo Julius.
Yeah, ni kweli kwa hapa kwetu viatu ni changamoto kwa upande wangu. Viatu havipatikani, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu. Unajua kwa mfano Mungu kaniumba mimi, yeye ndo anajua mimi nitaishije. Kwa hiyo aliweka wepesi kidogo kwangu mimi. Kwa hiyo viatu siwezi nikasema napata shida sana kuvipata. Viatu navipata, lakini sio Tanzania, ni nje ya nchi. Pia ningependa kumshukuru kakaangu Hashim Sabiti. Yeah, Hashim Sabiti ananisupport sana kwa mambo mbalimbali, hata jezi kama viatu, yeah, ananisaidia sana. Kwa hiyo Mungu anasaidia, najuana na watu ambao kidogo wanaweza wakanisaidia kupiga hatua fulani.
Viatu unavaa namba ngapi hivi?
Navaa namba 19.
Ambayo kuna ile sijui 39, sasa wewe ni namba ngapi?
19 ni kama namba 58 hivi.
58. Mimi navaa 37, da, hatari.
58.
Kwa hiyo kama ni nguo, viatu ni at least unapata vingi sana kutoka nje, sana sana kwa msaada wa Hashim Thabiti.
Hashim Sabiti ya of course Hashim ameplay part kubwa sana kwa maisha yangu. Kila akienda, akija huwa anamwagizia bro bana, nichukulie kitu fulani, anakuja live ananipatia.
Sasa hivi una umri wa miaka mingapi?
Sasa hivi bwana na miaka 26, 26 mwezi.
Una miaka 26.
Yeah. Yeah.
Sasa katika maisha yale binafsi jamani, una mpenzi?
Girlfriend ninaye. Yeah.
Girlfriend sasa yeye kama yeye, changamoto gani ambayo alikutana nayo? Au kwa sababu nafikiri mpaka umeenda ukamfikia girlfriend kuzungumza naye na akaelewa, akaona kawaida, ulipata changamoto gani au ilikuwaje?
Kwangu mimi hakuna changamoto niliyoipata, ila katika shughuli zangu tu tulikutana wenyewe tukapendana basi.
Na yeye ni mfupi kawaida.
Ni mfupi, yuko kama wewe.
Aha, okay. Kwa hiyo na yeye sasa unaenda kusoma, unaenda kufanya kazi nje ya nchi, vipi naye amelipokeaje?
Kwake kalichukulia poa tu. Ni mtu ambaye anaelewa kwa sababu kwenda Marekani sio mara ya kwanza. Mwaka jana pia nilikwenda. Nilikaa miezi 6 nikarudi. Yeah, kwa safari hata kama Mungu akijalia atakuwa anaelewa kabisa kwamba ni kitu fulani kinaendelea. Kwa hiyo hawezi akafanya tofauti na makubaliano. Yeah.
Na hatuombi sana mtu aumwe au apate matatizo, lakini kuna mtu unaweza ukaumwa ukasema bwana ngoja akapumzishwe hospitali, akachomwe sindano. Inakuwaje unapofika hospitali pale katika kupumzishwa sasa?
Bwana niseme mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Toka nimekuwa mpaka kujitambua mpaka kufikia umri huu sijawahi kulazwa hospitalini kabisa. Huwa naugua magonjwa ya kawaida labda malaria, homa, typhoid, UTI, magonjwa ambayo ni ya kawaida tu ambayo naweza nikaenda mwenyewe nikajitibia nyumbani. Lakini sijawahi kufikia hatua ya kulazwa.
Na kwenye upande wa vyakula sasa, ni unakula kawaida tu au kuna mwingine anakula robo, mwingine sasa anaona labda Julius alivyo mrefu anaweza kumaliza kilo 1. Sasa hebu niambie wewe mlo wako vipi?
Inategemea. Kwa mfano kama sasa hivi niko mazoezini hapa. Nimefanya mazoezi, nikitoka hapa nakula ugali robo tatu. Naenda kununua dagaa zangu pale na kupika ugali. Yeah.
Na kwa upande wa wali,
Wali mara nyingi natumia usiku. Wali pia ni robo tatu hiyo hiyo.
ina maana inakuwa inasalia karobo kawe ka kilo 1.
Yeah, salia robo ifike kilo moja. Nakula robo tatu nikiwa nimefanya mazoezi kama hivi.
Mkate asubuhi kama unataka kunywa chai, mkate
Kikweli mimi sipendi mkate. Sipendi, napenda chapati, miogo. Kama hapa asubuhi nimetoka kula miogo.
mihogo mingapi? Na kama chapati ni chapati ngapi?
Miogo ya 2000.
Ndio tumbo linakuwa limetulia.
Inakuwa limetulia. Kwanza niseme kwamba kwa sasa hivi ni tofauti na miaka 5 iliyopita. Sasa hivi watu wengi sana wamenizoea na wananichukulia kawaida.
Na nina marafiki wengi kwa sasa hivi, lakini vile vile wapo wachache, sio wengi, wachache ambao wananiogopa. Unajua siwezi nikamshauri kwa mtu kwamba usiniogope, usinichukulie hivi hivi na hivi. Yeye tu situation yake atakavyoona kwamba huyu mtu yuko hivi hivi na hivi, sasa sijui anaogopa nini, sijajua wao. Ila tu bila waambia kwamba mimi niko poa, niko na mambo yangu, wao tu ndio hofu zao. Kiukweli issue ya kwenda Marekani bado sija apply visa kwa sababu Amerika bado hajafunguliwa kutokana na janga la corona. Lakini soon nimesikia watafungua. Vile vile kitu kingine kwenye changamoto ya safari yangu ni kuhusu tiketi. Visa naweza nikajikatia mwenyewe. Nikakata visa nikaondoka, ila kwenye tiketi hapo ndo kidogo ndo changamoto kiukweli. Yeah.
Sasa kama mtu ameguswa na anataka kusupport kwa namna moja au nyingine, wanawezaje kukupata?
Kama mtu anahitaji kulichangia chochote kuhusu ili niweze kutimiza ndoto zangu na kwenda kwa ajili ya kulitangaza taifa, wanaweza wakanipata kwa namba za simu ambazo ni 06 89 59 15 90.
Okay. Naamini kwa sababu kuna takuwa na serikali nasikiliza kama Wizara ya Michezo na Utamaduni wanasikiliza hichi kitu, na wewe unaenda kutangaza taifa letu, basi watasikia na naamini wataweza pia kusupport katika hilo.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Africa Sana. The Atriums. We are here to serve you.